Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na mtazamaji wa PMTV, tayari timu ya PMTV tumewasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unanishuhudia hapa ni mbele kabisa ya huu uwanja, ikiwa ni eneo la nje, na kama ambavyo unashuhudia hali ya uwanja ilivyo kwa sasa hivi ni majira ya mchana. Uwanja unavyoonekana kwa nje, mashabiki wa Young Africans taratibu mmoja mmoja akianza kusogea hapa katika eneo hili la Benjamin Mkapa, tayari kabisa kwa ajili ya kujiandaa sasa kwenda kushuhudia mtanange wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Young Africans yuko nyumbani akimkaribisha ugenini Al Hilal kutokea kule Sudani. Kumbuka kwamba miamba hii miwili iliwahi kukutana Oktoba 2022. Goli la Fiston Mayele alitikisa nyavu za Al Hilal, lakini pia dakika ya 61 likaja kurudishwa na Mohamed. Leo nini kitakwenda kutokea? Kumbuka kwamba kocha ni Ibenge, kocha wa Al Hilal, lakini pia kwa upande wa Young Africans benchi la ufundi limebadilika. Ni Said Ramovic ndiye ambaye ameshika kijiti na kuliongoza gurudumu katika mchezo huu wa leo. Tutegemee kukiona kitu gani katika mchezo wa leo? Lakini kubwa zaidi ni kwamba mchezo wa leo umetunukiwa jina la mchezaji mshambuliaji nyota wa Young Africans raia wa Zimbabwe, si mwingine ni Prince Mpumelelo Dube, ndiye ambaye amepewa jina la mchezo huu wa leo, Prince Dube, muuaji anayetabasamu, lakini mpaka sasa hatujalishuhudia tabasamu la Prince Dube. Vipi leo atakwenda kufunguka kama ambavyo Young Africans wanasema pira linaitwa piga weka hapa twende kule. Nini kitakwenda kutokea katika dimba hili la Benjamin Mkapa? Mechi ni saa 10 kamili, lakini kubwa zaidi ni kwamba kwa taarifa ya meneja habari na mawasiliano klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe alisema kwamba wachezaji ambao ni majeruhi mpaka sasa ni Chadrack Boka, lakini pia Khalidi Aucho, daktari wa Young Africans, dokta wa mpira. Lakini pia alizungumza pia akasema kwamba Clement Mzize naye pia ni majeruhi. Nini kitakwenda kutokea? Karata ya Said Ramovic ataitupa wapi? Na je, karata hiyo itazaa matunda kama ambavyo mashabiki na wanachama wanatamani kushuhudia ushindi, shangwe, vicheko vikiibukia hapa? Na kocha Said Ramovic kwa upande wake ndio mechi yake ya kwanza akiwa ndani ya klabu ya Young Africans katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kazi kubwa, ana kibarua kizito cha kuhakikisha kwamba anawafurahisha mashabiki na wanachama wa Young Africans ambao wanajitokeza katika dimba hili la Benjamin Mkapa kutazama mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans kwa misimu mitatu mfululizo. Leo nani kuondoka na alama tatu? Ni Al Hilal ya Sudani ama ni Young Africans kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani? Jina langu ni Betha Mswaga, nyuma kamera yuko Petro Mzigu. Lakini pia nikukumbushe tu, unavyoniona hapa nimependeza, nimetakata na nguvu na power ya kutosha, wananiwezesha ni PMBet. Nenda kabashiri sasa mchezo wako wa leo, weka pale mkeka wako kupitia Royal Win Plus, kupitia Super Royal Sports ya PMBet. Jinsi ya kufanya ni rahisi tu, www.pmbet.co.tz. Lakini pia kwa wewe mwenye simu ndogo unatakiwa kufanya sasa hivi ni kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Cheza sasa na PMBet promotion kutoka Super Royal Sports, watu wanashinda magari aina ya Toyota IST. Sasa usikae kizembe, mchongo ndio kama huo hapo, nenda sasa PMBet uweze kujishindia magari kede kede.